So unakuta vitu kama mafuriko, hata wakati wa kitambo Mungu alikuwa anaachilia mambo kama haya ikiwa warning, watu wajue ya kwamba wamemwasi Mungu. Watu wa Mungu, acheni turudieni Mungu. Biblia inasema turudieni Mungu naye ataturudia. Eh? Lakini watu wengine wanauliza tutarudia na namna gani? Eh? Lakini ni vizuri tuambie Mungu atusamehe dhambi zetu, tukaweze kutubu dhambi zetu. Na ndiposa Yohana alikuwa anasema tubuni, ufalme wa mbinguni umekaribia. Jameni, ni wakati wetu tutubu, ili Mungu akaweze kutuhurumia, ili Mungu akaweze kutusaidia, tukaweze kusimama na Mungu. Najua ataendelea kutubariki na ataendelea kutuinua. Tusikubali kuletewa mafuriko ingine itumalize, bali tuambie Mungu atusaidie ili tukaweze kutubu na tukaweze kurudia Mungu, ili Mungu wetu akatuhurumie, tukaweze kufanya nini? Mungu akaweze kutuhurumia, na najua Mungu atatuhurumia, na Mungu ni wa hasira, na Mungu bado ni mnyenyekevu. Akiona watu wake wamenyenyekea, watu wakinyenyekea na wamrudie Mungu, Mungu anafurahia akiwa mbinguni. So nimekuja tu hapa kuambia kwamba ni wakati wetu tukaweze kurudia Mungu, wakati wetu tukaweze kutubu dhambi zetu. Usiseme wewe ni mtakatifu, kwa sababu naona siku hizi yani wewe sema kwako, wewe sema kwako, hakuna mtu mtakatifu dunia hii. Hata Yesu mwenyewe alisema si mtakatifu, ni Mungu mwenyewe tu ni mtakatifu. So watu wangu, watu wa Gathimiti family na Gathimiti as a whole, tukaweze kuomba Mungu, tukaweze kumrudia Mungu, naye Mungu ataturudia na atatutenda mema. So Mungu abariki sana, na zina kuwainua na zina kuwabariki. Wacheni tuombe. Baba wetu uliye mbinguni, tunalitukuza jina lako kwa sababu ya wema wako na fadhili zako ni za milele. Asante kwa sababu Bwana wa majeshi, Bwana tunakuomba usije ukatupige na mafuriko ingine. Tunatubu dhambi zetu Bwana, tunaomba msamaha wa dhambi kule tumekuasi Bwana, tunaomba msamaha katika jina la Yesu Kristo. Endelea Bwana kutubariki na kutuficha kule adeza katuona, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Okay, hi guys, mko wazima? Mko waje? Hapa ni Apostle Nancy na nimeokoka, Yesu ni Bwana. Niko kwa channel ya Gathimiti. Alinialika na ndio sasa niko hapa. Kuna mambo mawili matatu kama prophecy tu, prophecy ndio tukaweze kujua vile tunaendelea katika nchi yetu ya Kenya. Ningependa kusema ya kwamba sometimes mambo inakujanga ndio watu wajifundishe, kwa sababu Biblia inasema kwamba nyakati ni za mwisho, na Biblia ikasema kwamba mtakapoona vita, mtakapoona mafuriko, mjue kwamba Yesu yu karibu. So ndio nilikuwa nataka nikuje tuongee na nyinyi mawili matatu, niwaambia kwamba ni vizuri tukaende kwa magoti tukaweze kuomba, kwa sababu tusipoomba mambo itaweza kuwa mabaya sana. Kama sasa tuseme mafuriko, mafuriko vile ilikuja, jameni, watu walibebwa, walibebwa town, walibebwa. Na mkumbuke tumekuwa na mambo mengi sana katika nchi ya Kenya. Mnakuta watu wanaamka, mambo inakuwa mengi, unakuta hata kuna mauaji, mauaji inakuwa mingi sana. Na sasa ndio ninataka kuambia kwamba ni vizuri tukaendelee kuomba. Tusipoomba ndio unaona mambo itaweza kuwa makubwa na machafu, kwa sababu si mnaona mafuriko ilikuja na ni town tu, CBD, unakuta the whole town ilikuwa imejaa maji, watu wakaenda na maji sana. Ni kama Mungu alimekasirika, na it is just a warning, na mjue kwamba, mark my word, tusipobadilika utakuta mambo imekuwa mabaya sana, kwa sababu na nyakati za mwisho, nyakati ambazo watu wameacha kuogopa Mungu. Yule Mungu wa kitambo, watu wa wale wa kitambo, hakuna mtu alikuwa anataka angecheza na Mungu. Hakuna mtu angecheza na Mungu, lakini watu wamejaza mchezo na kuongea mambo machafu juu ya kanisa, juu ya watumishi wa Mungu. Na wacha nimwambie, tuombe Mungu sana isije ghadhabu tena.
Kwa sababu kuna mafuriko ingine inajiandaa. I'm giving you a prophecy. Kuna mafuriko ingine tusipojirekebisha na tusipoomba Mungu atuhurumie, utakuta mafuriko ingine imekuja na itabeba watu wengi kuliko wale walibebwa. So ni wakati wetu wa kuomba, si wakati wa kuanza kuongea, kupointiana. Sometimes unakuta mtu anapointi huyu, huyu mwingine anapointi huyu. Ni vizuri tukaweze kukaa ndani ya Bwana, tuombe Mungu, tunyenyekee ndani ya Kristo, tuache kuwa na kiburi. Ati inafika mpaka watu wanapointi mapastors wanataka. Excuse. Okay, hi guys, mko wazima? Mko waje? Hapa ni Apostle Nancy na nimeokoka, Yesu ni Bwana. Niko kwa channel ya Gathimiti. Alinialika na ndio sasa niko hapa. Kuna mambo mawili matatu kama prophecy tu, prophecy ndio tukaweze kujua vile tunaendelea katika nchi yetu ya Kenya. Ningependa kusema ya kwamba sometimes mambo inakujanga ndio watu wajifundishe, kwa sababu Biblia inasema kwamba nyakati ni za mwisho, na Biblia ikasema kwamba mtakapoona vita, mtakapoona mafuriko, mjua kwamba Yesu yu karibu. So ndio nilikuwa nataka nikuje tuongee na nyinyi mawili matatu, niwaambia kwamba ni vizuri tukaende kwa magoti tukaweze kuomba, kwa sababu tusipoomba mambo itaweza kuwa mabaya sana. Kama sasa tuseme mafuriko, mafuriko vile ilikuja, jameni, watu walibebwa, walibebwa town, walibebwa. Na mkumbuke tumekuwa na mambo mengi sana katika nchi ya Kenya. Mnakuta watu wanaamka, mambo inakuwa mengi, unakuta hata kuna mauaji, mauaji inakuwa mingi sana. Na sasa ndio ninataka kuambia kwamba ni vizuri tukaendelee kuomba. Tusipoomba ndio unaona mambo itaweza kuwa makubwa na machafu, kwa sababu si mnaona mafuriko ilikuja na ni town tu, CBD, unakuta the whole town ilikuwa imejaa maji, watu wakaenda na maji sana. Ni kama Mungu alimekasirika, na it is just a warning, na mjua kwamba, mark my word, tusipobadilika utakuta mambo imekuwa mabaya sana, kwa sababu na nyakati za mwisho, nyakati ambazo watu wameacha kuogopa Mungu. Yule Mungu wa kitambo, yule Mungu, watu wa wale wa kitambo, hakuna mtu alikuwa anataka angecheza na Mungu. Hakuna mtu angecheza na Mungu, lakini watu wamejaza mchezo na kuongea mambo machafu juu ya kanisa, juu ya watumishi wa Mungu. Na wacha nimwambie, tuombe Mungu sana isije ghadhabu tena, kwa sababu kuna mafuriko ingine inajiandaa. I'm giving you a prophecy. Kuna mafuriko ingine tusipojirekebisha na tusipoomba Mungu atuhurumie, utakuta mafuriko ingine imekuja na itabeba watu wengi kuliko wale walibebwa. So ni wakati wetu wa kuomba, si wakati wa kuanza kuongea, kupointiana. Sometimes unakuta mtu anapointi huyu, huyu mwingine anapointi huyu. Ni vizuri tukaweze kukaa ndani ya Bwana, tuombe Mungu, tunyenyekee ndani ya Kristo, tuache kuwa na kiburi. Ati inafika mpaka watu wanapointi mapastors wanataka.